Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana bil Islam wa manna alaina bi risali ilaina Muhammadan liyahdiyana subul salam. Wa salawatullahi wa salamuhu ala habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Watukufu Waislamu, watukufu wanafunzi na wale wote ambao wanatufuatilia kwenye channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tunaendelea kwenye somo letu la mirathi, yani ilmu alfaraid, na maudhui yetu ya leo hii itahusiana na ashabu alfuruli, watu wenye kurithi kwa mafungu. Ashabu alfuruli, watu wenye kurithi kwa mafungu hayo ambayo tumeyataja hapo, ambayo yametajwa katika Qur'ani, nayo ni sita. Ashabu alfuruli, watu wenye kurithi kwa mafungu hayo sita yaliyotajwa katika Qur'ani. Na tunasema hivi: wa ashabu alfuruli, na watu wenye kurithi kwa mafungu, mina dhukuri, katika wanaume, arbaatun, ni watu wanne. Wa ashabu alfuruli, na watu wenye kurithi kwa mafungu hayo yaliyotajwa sita, mina dhukuri, katika wanaume, arbaatun, ni watu wanne. Wa humu alabu, na watu wanne hao, wa kwanza ni baba mzazi, hurithi kwa fungu kuna wakati. Waljaddu, na babu. Babu huyu abul abi, sio abul ummi. Abul abi, baba yake baba. Kuna wakati baba hurithi kwa fungu na babu na yeye kuna wakati hurithi kwa fungu, na hayo tutayaona kwenye ufafanuzi mdogo mdogo ni wakati gani huo. Wal akhu li ummi, na kaka wa kwa mama mmoja naye hurithi kwa fungu. Wazauju, na mume naye hurithi kwa fungu. Miongoni mwa mafungu hayo sita yaliyotajwa, kila mmoja atakuwa ana nafasi yake kwa fungu lake lililohusishwa. Tunasema kwamba watu wenye kurithi kwa mafungu yaliyotajwa katika Qur'ani ambayo ni sita ni watu wanne. Wahumul abu, nao ni baba mzazi, waljaddu, na babu, lakini babu huyu ni babu mzaa baba. Wal akhu li ummi, na kaka wa mama mmoja, wazauju, na mume na yeye hurithi kwa fungu. Wa minal inathi, na katika wanawake, thamanun, ni watu wanane. Kwa upande wa wanaume tumeona wenye kurithi kwa mafungu yaliyotajwa katika kitabu cha Qur'ani ambayo ni sita, wanaorithi kwa mafungu ni watu wanne, lakini kwa upande wa wanawake wenye kurithi kwa mafungu ni watu nane. Wahunna, na hawa azaujatu, mke, walbintu, na mtoto huyo wa kike mmoja, au hata kama watakuwa ni wengi kama utakavyoona kwenye ufafanuzi mdogo mdogo. Wal ukhtu shaqiqatu, na dada baba mmoja mama mmoja, hurithi kwa fungu na hata kama watakuwa ni wengi. Wal ukhtu liabi, na dada wa kwa baba mmoja hata kama watakuwa ni wengi. Wal ukhtu liummi, na dada wa kwa mama mmoja na yeye hurithi kwa fungu na hata kama watakuwa ni wengi, lakini hapa kwa mujibu wa idadi yetu ni kumtaja huyo mmoja tu, lakini ufafanuzi utakuja mbele huko inshallah. Wa bintu libni, na bintu libni hurithi kwa fungu hata kama watakuwa ni wengi. Wal ummu, na mama mzazi hurithi kwa fungu. Wal jaddatu sahihatu, na bibi aliye sahihi Na bibi sahihi ni yule bibi mzaa mama na yule bibi mzaa baba. Hawa kwa daraja ya kuanzia ndiyo bibi sahihi, ingawa kwa upande wa kuumeni kuna bibi wawili, au yatakuja kwenye mlango husika juu ya kumwelezea, juu ya kuielezea mirathi ya bibi. Tumefahamiana hapo eh? Tunarejea kwa mara nyingine, tunasema kwamba darasa letu la leo linahusiana na watu wenye kurithi kwa mafungu, ashabul furudhi, watu wenye kurithi kwa mafungu hayo yaliyotajwa katika Qur'ani, nayo ni sita. Na tunasema kwamba wa ashabul furudhi, na watu wenye kurithi kwa mafungu, minadhukuri, katika wanaume, arbaatun, ni wanne, wa humul abu, nao ni baba mzazi, waljaddu, na babu. Na babu huyu kwa msisitizo ifahamike ni abul abi, ni babu baba yake baba, kwa maana babu mzaa baba. Na mwingine mwenye kurithi kwa fungu katika wanaume, al akhu li ummi, kaka wa kwa mama mmoja. Lakini vile vile wanne ni azauju, ni mume. Azauju ni mume huyo. Wa minal inathi, na kwa upande wa wanawake tumesema wenye kurithi kwa mafungu hayo sita tuliyoyataja kwamba ametajwa ndani ya Qur'ani, nayo ni anisfu, arrubu, athumunu, athuluthani, athuluthu wassudusu. Wenye kurithi kwa upande wa wanawake, kwa wenye kurithi kwa mafungu kwa upande wa wanawake ni nane. Wahunna, na hao azaujatu, mke, walbintu, na mtoto huyu wa kike, walukhtu shakikatu, na dada baba mmoja mama mmoja, walukhtu liabin, na dada wa kwa baba mmoja, walukhtu liummin, na dada wa kwa mama mmoja, wa bintu libni, na bintu libni huyo mjukuu wa maiti wa kike atokanaye na mtoto wake mwanamme, wal ummu, na mama mzazi, waljaddatu sahiha, na bibi aliye sahihi, bibi mzaa mama au bibi mzaa baba. Hawa ndio watu wanaorithi kwa mafungu ambao ukifanya mjumuisho 8 8 na 4 ni ngapi? 8 na 4 ni ngapi? 12. Basi ndio hao wenye kurithi kwa mafungu, na hao inshallah watachambuliwa kidogo kidogo kwenye darsa kuanzia darsa ijayo. Kuwa pamoja na sisi, fuatana hatua kwa hatua, ili isikupite darasa hata moja, ili tuweze kuongeza ufahamu wetu kutoka pale tulipo na kuelekea mbele kwa mbele. Kwa hiyo kwa muda huu hatuna zaidi isipokuwa ni kuwekana hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.